Wa Kome tunapata shida sana kuvuka pale, mpaka siku zingine huwa unatokea ugomvi wa kupakia magari kwa sababu ya kivuko kuwa kidogo. Sasa sisi tunataka tupaze sauti zetu kwamba tunahitaji tupate kivuko kingine kikubwa. Kile kivuko sasa hivi hakitoshelezi mahitaji ya watu wa Kome na Nyakalilo. Tunahitaji tupate kivuko kikubwa kabisa ambacho kitatusaidia kuvusha watu wa Kome. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu ni serikali sikivu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunapokuwa tunapata sauti zetu tunatarajia kwamba serikali itusikie, yasije yakawa kama yale ya MV Ukara. Watu wamesema sana, lakini mwisho wake MV Ukara ilipozamisha ndio serikali ikapata sasa fahamu ya kuanza kuunda tume na mambo mengine yote. Sisi hayo hatutaki yatokee, na sisi watu wa Kome tupo kama Watanzania wengine. Kwa hiyo nilikuwa nataka niombe sana kwamba hili jambo lifanyiwe kazi. Serikali yetu ni serikali sikivu, mama yetu Samia yupo anatusikia na yuko anaendelea kutekeleza yale mahitaji tunayoyahitaji sisi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ninataka tu nizungumzie hicho hicho kituo cha afya Kome kwamba kwa kuwa tulikuwa na gari na likawa limeharibika, ukiangalia jiografia ya kisiwa cha Kome jinsi kilivyo na kile kituo chetu cha afya jinsi kilivyo, je, sasa halmashauri ina mpango gani wa kupata angalau gari ya kuweza kusafirisha wagonjwa kutokea pale kituo cha afya Kome kwenda angalau kwenye hospitali zetu za wilaya kama Sengerema au hata hospitali za rufaa, ukizingatia kwamba ni kweli kwamba jiografia yetu kile ni kisiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba basi angalau tuwe tunapata gari ambalo linaweza likasafirisha wagonjwa wetu. Wagonjwa wetu wengi wamekuwa wakifa kwa sababu ya kukosa huduma ya haraka ya kuweza kusafiri.
Mheshimiwa hivyo japo hakuwa na majibu sahihi, lakini tunayo kila sababu ya kuitaka halmashauri ihakikishe gari za wagonjwa zinafanya kazi na operate. Wananchi wetu wako kwenye mazingira magumu kwa ajili ya kuokoa afya zao. Mwenyekiti, ukizingatia kama tulivyopata majibu kwamba gari zile zingine kwenye mataifa, mwenyekiti, tunahitaji gari zile zianze kazi. Halmashauri ione kila namna. Kwa mfano gari letu la wananchi wakati wa kijiji cha Bupandwa zahanati tunalihitaji sana, tunajitahidi kuboresha huduma kwenye zahanati zetu, lakini emergency, dharura, tunafanyaje mwenyekiti? Mimi nafikiri mkurugenzi alichukue, tunahitaji gari zetu zile zitumike, ambazo haziwezekaniki tumekubali, lakini gari ambazo ziko kwenye matengenezo zitumike sasa, wananchi wetu wapate huduma stahiki. Asante mheshimiwa mwenyekiti.
Nikushukuru na nimpongeze Mheshimiwa Ivo kwa kusemea, ndio kazi ya Mheshimiwa diwani kwa kweli kuiambia serikali. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya feri wanashughulika serikali kuu. Tumepokea ombi, tutawasiliana na katibu tawala tutalifikisha ombi hili kwa mujibu wa taratibu za serikali. Asante.
Ambayo sasa inahitaji serikali ione kwa dhati kabisa kuongeza feri kubwa pale. Mheshimiwa muuliza swali, nipende tu kukwambia kwamba kwa sababu sisi pamoja na Mheshimiwa mbunge pamoja na mkurugenzi tutakwenda kwenye vikao vya mkoa. Lazima tukamwambie mkuu wa mkoa na rasi kuhakikisha kwamba walau kinakuja kivuko kingine pale Kome kwa ajili ya kusaidia wanakome. Kwa sababu ukiangalia sana wingi wa watu pale saizi ni wengi, na ole wako sasa likitokea tatizo Kome na uende, unaweza ukalala kule hata siku 3 au siku 4 au siku 5, na feri inajaa, watu wanakuwa wengi na magari yanakuwa wengi. Sasa niombe tu kwenye hilo tuendelee kuvumilia, tutakwenda kuwasiliana na watu wa mkoa nao watawasiliana na watu wa taifa, na badala yake ufumbuzi unaweza ukapatikana. Lakini mkurugenzi, kwa sababu sasa unajua gari moja tumebakiza Buchosa kwenye kata 21, na watu wengi huwezi kujua kwamba leo wanaugua wapi, wanaweza wakaugua hata watatu kwa siku moja, unawafuateje? Hakikisha mkurugenzi unatenga fedha kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya kutengeneza magari yetu ya wagonjwa. Gari moja iliyoko Bupandwa, ile cruiser ile ni nzima, haijaharibika sana. Kuna yale yaliyoshindikana, lakini ipo nyingine ambayo inaweza ikatengenezwa na ikasaidia Watanzania. Bado tutaendelea kufeli. Hii ya Bupandwa, hii ya Kakobe nayo unaona, ipo siku itamaliza tairi, wale kule watasema kwamba mbona tunalitumia wote, watengeneze halmashauri wale wasitoe hela. Ina maana magari yote ya wagonjwa yatasimama. Sasa tunafanyeje? Hakikisha mkurugenzi sasa walau ile gari ya Bupandwa, ile cruiser nyeupe ile Inatengewa fedha na inatengenezwa walau zisaidiane zile mbili. Hauwezi kuwa una hela una watu nyumbani, lakini bado zile fedha haziwezi kuwasaidia Watanzania wa Buchosa. Ndugu zangu, nafikiri kwa majibu hayo, mkurugenzi, chukua hilo, tenga fedha. Sisi kama kamati ya mpango na fedha leta.